Angazia athari za ugonjwa wa COVID-19 kwa kina mama hasa wajawazito katika kaunti ya Busia, na hebu tutazame makala ambayo ametuandalia.
Ili taifa kunawiri linahitaji watu wenye afya njema, lakini afya njema hutokana na uzazi na malezi bora. Tangu jadi, serikali ya Kenya, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na wahisani yakiwemo mataifa ya ughaibuni wamekuwa wakiwekeza pakubwa ili kuweko na mazingira bora kwa wanawake wajawazito, wale wa kujifungua na chanjo kwa watoto, ili kudhibiti maafa ambayo yanaambatana na afya ya uzazi. Hii ni kupitia kwa uhamasisho kwa kina mama kutafuta huduma katika vituo vya afya wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na pia malezi ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5, swala ambalo limekuwa likitendeka hapa nchini kwa asilimia ya kuridhisha. Lakini sasa tangu kuzuka kwa janga la COVID-19, hali hii imebadilika. Kulingana na ripoti kutoka kwa idara ya afya kaunti ya Busia, kitengo cha afya ya uzazi, kumeshuhudiwa mabadiliko makubwa kwa idadi ya kina mama wajawazito kutafuta huduma kwenye vituo vya afya kaunti hiyo, huduma za kujifungua pamoja na huduma ya malezi ya watoto tangu janga la korona lilipopiga hodi. Kwenye ripoti hiyo, takwimu za wanawake wajawazito ambao walitafuta huduma katika vituo vya afya kwa ukamilifu kaunti hiyo kati ya mwezi wa Januari na Machi mwaka huu ni 3887, huku idadi hiyo ikipungua kwa asilimia 13.7 kati ya mwezi wa Julai na Septemba hadi 2970. Bi Alice Yaite ni mshirikishi wa idara ya afya ya uzazi kaunti ya Busia.
The COVID adversely affected because you find one, our healthcare workers at the beginning didn't have any information about COVID-19. They were scared. There was the aspect of using PPEs. They were not available. So the health workers, initially you'd go to the facilities, they were closed. They were not able to attend to the clients because of lack of PPEs. Secondly, the clients were also afraid. They could not come to the health facilities because they didn't have the masks. And they were scared that if they came to the facilities, they would contract the COVID-19.
Kwa mujibu wa afisa huyo, kati ya maeneo bunge 7 ya kaunti ya Busia, Teso Kusini na Budalangi ziliathirika zaidi.
The most affected areas were Bunyala, I've talked about the floods and the COVID-19. Then Teso South, where we have our big hospital called Alupe Hospital, where we conduct maternal health services. We also have a theater there because the headquarters, which is Amukura, does not have a level 4 health facility. So when Alupe Hospital was translated to become a COVID treatment center, all the regular services stopped.
Nilikutana na Bi Angelina Adhiambo kutoka kijiji cha Airstrip eneo bunge la Teso Kusini, ambaye amekuwa akifanya kazi ya ukunga tangu mwaka 2002 na anatusimulia sababu zinazofanya kina mama wajawazito kutafuta huduma kutoka kwake badala ya vituo vya afya wakati huu wa korona.
Tangu hii kitu ianze, wamama wanaogopa kwenda hospitali. Ati wakienda hospitali hawahudumii, wanaambiwa mara mara hawana kiti ya kuweka kwa mdomo. Na mimi wakikuja ninawapokea. Akikuja akisema anataka kuzaa, mimi nitamzalisha.
Adhiambo anasema kwamba ujio wa janga hili ni afueni kubwa kwake kwa kuwa idadi ya wateja inaongezeka kila siku, kinyume na hali ilivyokuwa kabla ya korona.
Kwa siku wanaweza kuja wamama 10 ama 15. Na hapo kama hiyo kiti jaanza wanaweza kuja wamama 5 ama 4. Sasa ninaona hii kitu tangu ianze wametupea faida.
Hali kama hiyo ilishuhudiwa katika idadi ya wanawake ambao walijifungulia kwenye vituo vya afya, ambapo kaunti nzima ya Busia ilisajili jumla ya wanawake 4964 kati ya mwezi wa Januari na Machi, idadi hiyo ikipungua zaidi kati ya mwezi wa Julai na Septemba hadi 3116, kumaanisha kwa idadi hiyo ilipungua kwa asilimia 37.2. Kuthibitisha hayo, Bi Adhiambo anafichua kwa idadi kubwa ya wamama wanaotafuta huduma za kujifungua wanaenda kwa wakunga kwa kuhofia maambukizi ya korona na masharti ya Wizara ya Afya.
Saa hii naweza zalisha watu hata wakiwa wengi ni 5. Na wakati yenye ilikuwa hii corona hayuko, naweza kwa mwezi naweza zalisha watu 2 kwa ajili wanakimbia wakienda huko. Na saa hii huko wanaogopa kwa sababu ya hii ugonjwa. Hiyo ndio imefanya wamama wameogopa huko.
Dr. Jane Rose Ambuchi Ni mkurugenzi wa shughuli za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia na pia mtaalamu katika masuala ya afya ya uzazi, na anaelezea baadhi ya athari ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kutokana na wamama kutafuta huduma kwa wakunga.
Mimi ni mmoja wao ambao sikubaliana kabisa na watu kwenda kwa wakunga wakandwe matumbo zao kama wako na ujauzito, kwa sababu mimi kama gynecologist nimepata kadhaa wa mama ambao wameenda kwa wakunga na wamekandwa tumbo. Hiyo mkunga hajasomea, kwa mfano kama ile cord yake ya mtoto imeenda round the neck, hawajui, hawajafanya ultrasound kuona hii cord iko wapi. Sasa wakikanda hiyo tumbo na kushake, hiyo cord huenda ikatighten, na ikitighten hivyo hewa inakatwa kwenda kwa mtoto na chakula, na mtoto hufa.
Kutokana na hayo, serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha mikakati ya kubuni sheria ya kuwatuza kina mama watakaojifungulia kwenye vituo vya afya ili kuwavutia kutafuta huduma hizo hospitalini badala ya kuenda kwa wakunga.
Katika hiyo bill tumeweka kipengeo moja ambao tunaweza reward mwanamke ambaye anakuja kuzaa hospitali. Ikishakuwa law hivyo sasa, pesa itatengwa katika bajeti hawa mama ambao wanakuja kuzaa hospitalini. Na si kitu kubwa, ni maybe nguo kidogo ya mtoto, beseni, sabuni, na ingekuwa maybe ni motisha ya kutosha kwa hao mama ili wazoee kuja kuzaa.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, eneo bunge la Budalangi lilishuhudia idadi ndogo zaidi ya kina mama kujifungulia katika vituo vya afya, ambapo kati ya mwezi wa Januari na Machi mwaka huu eneo bunge hilo lilikuwa na jumla ya 410, kisha idadi hiyo kuteremka hadi 272 kati ya Julai na Septemba, kinyume na Matayos ambayo iliongoza kwa kusajili 1493 mwezi wa Januari hadi Machi, licha ya idadi hiyo kupungua hadi 993 kati ya Julai na Septemba. Aidha, hofu kubwa ilishuhudiwa katika huduma za kina mama kupeleka watoto wao walio chini ya umri wa majuma 6 kupokea chanjo. Kwa miezi 3 ya kwanza ya mwaka huu kabla ya kuzuka janga la korona, kaunti ya Busia ilisajili jumla ya wanawake 1308 ambao walitafuta huduma za chanjo kwa watoto wao, idadi ambayo ilishuka kwa asilimia 46.9 na kusajili 696 kati ya mwezi wa Julai na Septemba, huku eneo bunge la Budalangi likisajili idadi ndogo zaidi. Kutokana na hayo, mshirikishi wa idara ya afya ya uzazi kaunti ya Busia Alice Yaite anaelezea kuhofia kuwa huenda mama wengi na watoto wakakumbwa na hitilafu mbalimbali kwa kukosa kuchunguzwa na wataalam baada ya kujifungua.
We also encourage them to come for postnatal care. During postnatal care, we ensure we check the woman that her reproductive organs have gone back to their normal size. So there are other things that we also do during postnatal care. How does she take care of herself? How does she feed during that period? How does she take care of the baby? So it's very, very important. And how to watch out for danger signs.
Kauli hii imeungwa mkono na Willis Sumba, afisa wa shirika la kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Busia la Community Empowerment and Development Center, ambaye amekariri kuwa iwapo hali hii itaendelea, huenda kina mama na watoto wanaozaliwa kutokana na huduma za wakunga wakajikuta na magonjwa mengine hatari.
Kumbuka kwamba wakunga ni watu wasiokuwa wataalamu. So pasipokuwa wengine sio wataalamu, wanaenda kukanda ile ile tumbo la mama. So mara moja inaweza ikaleta hata kifo kwa watoto. Kitu kingine ambacho inaleta sababu hawana vifaa ambavyo vinaweza vikafanya kazi mzuri ya kuzalisha mtoto. So utapata kwamba mtoto anazaliwa katika mandhari na hali isiyokuwa mzuri. Kwa mfano mtoto akiwa ako na shida ya kupumua, hawana resuscitator, hawana zile vitu ambazo zinaweza zikasaidia watoto kupumua. Kwa mfano mama amepata ile hali anataka upasuaji, ile njia mtoto pengine sio imembana. So hawana vile vifaa ambavyo vitafanya kazi ile. Kitu kingine pia ni wakati huu wa magonjwa, haswa magonjwa kama ya ukimwi. So ni haraka sana hata wao pia kuambukiza mama ukimwi ama mama kuambukiza ukimwi ama mtoto kuambukizwa ugonjwa kama magonjwa kama ya ukimwi.
Hata hivyo, afisa huyo anaelekeza lawama kwa serikali kuu pamoja na ile ya kaunti ya Busia kwa kusababisha unyanyapaa miongoni mwa wananchi kwa kuwatia uoga badala ya kuwapa uhamasisho kuhusu umuhimu wa kuendelea kupokea huduma katika vituo vya afya.
Kitu kimoja ambapo ninasema kwamba serikali haikufanya sambamba vyema, lilete ule uoga katika wananchi. So watu wakawa waoga, msikutane, msitembee, kama huna mask usitembee. Sasa mtu ataangalia kununua mask ya mtoto, kununua mask ya yeye kwenda hospitalini, hizo ni shilingi 50 50 kwa mask moja. So ukiweka pamoja ni shilingi 100. Na mama huyu hapo nyanjani, mama asiyejiweza atafanya nini? So 100 na ana unga nyumbani, ataenda nunua mask ama atanunua unga nyumbani?
Robert Nyota, Kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa ukamilifu wa makala hayo kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji, makala yake mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia inabidi nikome hapo kwa sasa, lakini kumbuka tunamtarajia gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Odeke Ojaamong ambaye